Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni wakati mwingine ambao Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo amependezwa tukutane mahali hapa katika huu ushirika wa Africa Repent ili tupate kusikia kile ambacho amekitia katika moyo wa mtumishi wake ili apate kunena na nyinyi na apate kuninenea pia. Na ni vyema tufungue kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Bwana, twasema asante kwa ajili ya hii siku ya Sabato ambayo umetuamrisha Bwana tuikumbuke na kuitakasa, kwa kuwa kwa siku sita Mungu ulifanya kazi na siku ya saba Bwana ukastarehe ama ukapumzika. Ni vyema pia na sisi Bwana tulio watakatifu wako, tulio wateule Bwana, uliotuosha kwa damu ya Yesu Kristo, ukatutakasa na ukatuhesabia haki. Ni vyema pia sisi Bwana tupumzike, tustarehe na tukae katika neno lako Bwana, katika utakatifu wa nafsi, roho na mwili Bwana. Acha ukaonekane Bwana, acha hili somo Bwana lipate kufungua wenye wako katika minyororo ya utumwa wa dhambi Bwana, kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ako ndani yangu Bwana. Maana sio mimi nionekane, bali Kristo apate kuonekana Bwana. Acha nipungue na Kristo apate kuongezeka Bwana. Acha utukuzo uinuliwe Bwana. He Mungu mtakatifu Bwana, wewe ndiye unayestahili sifa Bwana. Na katika jina lililo kuu na safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Ya mada ya ujumbe wa leo itakuwa ni imani kwa damu ya Yesu Kristo. Imani kwa damu ya Yesu Kristo. Tutaangalia kitabu cha Yeremia 23 na leo nitasoma mwenyewe. Sina mtu anaweza nisomea maandiko, kwa hivyo samahani, nitasoma mwenyewe. Yeremia 23 mstari wa 29, maandiko anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande? Hilo ni swali Mungu ananiuliza na nakuuliza wewe. Je, neno la Mungu kwako sio kama nyundo ambayo inavunja kiburi, inavunja ujeuri, inavunja majivuno? Maana kama neno la Mungu kweli alivunji moyo wako ukahuzunika, neno la Mungu alivunji wakati unalisikia, alivunji moyo wako kutokana na yale maovu ambayo umeyafanya ama kutokana na zile dhambi ambazo umezitenda. Namaanisha wewe ni mtu ambaye haujitiishi katika neno la Mungu. Maana kweli ungekuwa unajitiisha katika neno la Mungu na kuomba Mungu na kumlilia rehema, kweli moyo wako ungevunjika. Maana neno la Mungu kazi yake ni kuvunja, kufundisha, kuonya na kukaripia na kukemea na kufundisha. Na neno la Mungu wakati unalisikia kama mwenye dhambi linafaa likuadhiri, likusongeze mbele, sio kukuacha pale pale. Ya kama ulikuwa kwa toba na unasikia neno la Mungu linafaa likusongeshe, hata ikiwezekana likufikishe kwenye imani. Rafiki zangu wapendwa, naomba tafadhali, kile ambacho unasikia katika ujumbe wa leo, tafadhali ni Mungu ananena mahali hapa. Mungu ndiye anazungumza kupitia Roho yake Mtakatifu ambaye ameweka ndani yangu na ameweka ndani ya madugu wengine. Kwa hivyo kama uko kwa toba, kama unalilia Mungu rehema, ukitambua kwamba wewe ni mwenye dhambi kikamilifu, kama vile ndugu yetu Paulo alisema kwamba yeye ndiye mwenye dhambi mkuu zaidi. Hakika ukisikia hili neno na ulitafakari na ulifanyie kazi katika moyo wako, naamini Mungu atavunja kiburi ambacho kiko ndani ya moyo wako, atang'oa moyo wako wa jiwe na akupe moyo wa nyama, na atoe roho mbaya ambayo iko ndani yako na akupe roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya neno la Mungu si kama novo ambazo tunasoma. Neno la Mungu limevuviwa, kila andiko limevuviwa na linastahili kwa kufundisha na kuonya na kuvunja kiburi. Tuangalie Ebrania 4 Waebrania 4 mstari wake ni wa 12. Maandiko anasema, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuwili. Samahani, kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili, hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ya hivyo ndo maandiko yanasema, yananiambia na yanakuambia. Neno la Mungu ni kama upanga wenye makali kuwili, na huwa unakata na kuzigawanya nafsi. Unakata, unagawanya. Neno la Mungu linachoma, linagawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Kwa hivyo neno la Mungu lina uwezo wa kupa nafsi ambayo imekufa uhai wa kuishi tena, uhai ambao ni roho wa Kristo. Maana mtu yeyote ambaye hajaokolewa amekufa na kuoza ndani ya dhambi. Mtu yeyote ambaye Yesu Kristo hajajiumba ndani yake, huyo ni mtu ambaye amekufa, ni kama mifupa ambayo Ezekieli aliambiwa aitabirie. Ya unafaa ujione vile. Na ukijiona kama ile mifupa ambayo Ezekieli alikuwa anaambiwa na Mungu haitabiria, anaulizwa hii, je, hii mifupa yaweza kuishi? Ezekieli anaambia Mungu, Bwana wewe ndiye unajua. Ukijiona kweli mimi ni mfupa ambao umekufa na ninahitaji uhai, ninahitaji roho ya Kristo auishe nafsi yangu, auishe moyo wangu, neno la Mungu litafanya kazi kweli katika moyo wako. Unastahili utambue kwamba wewe ni mbwa. Unastahili utambue kweli mimi ni mbwa ambaye ni wa mataifa na nahitaji rehema za Mungu ili nifanyike Myahudi wa kiroho, nifanyike Mwisraeli wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Lakini ukija mbele za Mungu ukijiona kama mtakatifu na wewe ni mwenye dhambi, utakaa katika toba maisha yako yote. Na mtu yote ambaye ako kwa toba ambayo haizai matunda, Yohana anasema huyo mtu Mungu atamkata na kumweka jehanamu. Toba inastahili izae matunda, sio uko katika uzinzi kuendelea na kuendelea. Umesikia neno la Mungu linasema wazinzi, waasherati, Mungu atawaweka jehanamu, na unazidi kukaa katika uzinzi, wewe ni mnafiki. Maana ya toba ni kugeuka kutoka katika maovu na kukaa sawasawa na neno la Mungu linavyoniamurisha, linaponionyesha, linapozungumza. Hiyo ndio toba wapendwa. Toba sio kukaa kwa ulevi, uzinzi, kuendelea kuendelea na kuwa na toba iliyopungukiwa ya Farao ama Esau. Utakuwa mnafiki na toba yako itakosa matunda na Mungu atakukata na atakuweka jehanamu. Mungu anakuambia acha uzinzi, acha uasherati, acha ulevi, acha masengenyo, acha uongo, acha udanganyifu, na unakaa pale pale. Rafiki yangu, Mungu anachukizwa na wenye dhambi kila kuchao. Unastahili ugeuke. Kama hili neno la Mungu kweli, penye anasema ni upanga, alikutenganishi na dhambi, na maanisha unapuuza damu ya Kristo iliyomwagika pale Kalvari kwa ajili ya kuosha dhambi za wanadamu. Cha tusonge mbele. Ufunuo 2 mstari wa 12. Neno la Mungu ni upanga ambalo linastahili likutenganishe na dhambi. Nimesikia neno la Mungu linaniambia kusengenya ni vibaya, nastahili nitoke katika masengenyo niende sawa na neno la Mungu. Wakati Mungu anavuta mwenye dhambi kwa neema ambayo ni wokovu, huwa anampa uwezo wa kutokukaa katika yale maovu. Unaomba Mungu nisaidie, nipe nguvu, nishinde huu uovu. Hata kama sijaokolewa, sijakutana na Kristo, Kristo hajajifunua kwangu, Mungu anakupa uwezo wa kukaa Maisha masafi katika toba. Kwa nini? Maana anakuvuta kwa toba, anakupa huzuni ya kimungu. Huo muda sio wa kuendelea na maovu. Huo muda ni wa kuhuzunikia dhambi zako, ili Mungu akupe rehema, akupe neema. Yesu Kristo aumbike katika moyo wako, akutakase, akuoshe kwa damu yake. Haleluya. Amen. Ufunuo 2 mstari wa 12. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo maneno yake yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Yeah, aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Huyu ni Yesu Kristo, na huu upanga ni wa kukata wale wote ambao wamewapa toba, lakini hii toba haizai matunda. Toba inafaa kufikisha kwa imani. Maandiko yanasema ukiangalia waraka wa pili wa Korintho 7 mstari wa 10 inasema huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu. Maana ukipokea huzuni ya kimungu unahuzunikia uovu wako na unatubu na unalilia Mungu rehema akupe imani. Kwa hivyo toba ndio inatufikisha kwa imani. Kwa hivyo toba inafaa izae imani, sio kukaa kwa toba ambayo haizai matunda. Kama toba yako haizai matunda, inamaanisha uko kwa toba na bado uko katika ule uovu, unatubu uovu, uko kwa hiyo toba, unafanya uzinzi, unakuja unatubu. Kesho unafanya uzinzi, unakuja unatubu. Toba yako haizai matunda. Yesu Kristo ako na upanga wa kukata watu ambao toba yao haizai matunda. Ya, kama toba yako haizai matunda, Yesu atakukata na atakuweka jehanamu. Ya, na Mungu atatukuzwa, hatainuliwa kwa kukuweka jehanamu. Kwa nini? Mungu sio mnafiki. Akupee toba na ukae kuichezea. Ukiangalia Luka 3 mstari wake ni wa 9. Hata sasa shoka limeshawekwa tayari kwenye shina la kila mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hayo ni maneno ya Yohana Mbatizaji akiwaonya watu ambao Mungu anawapa toba na toba yao haizai matunda. Anasema watakatwa na kuwekwa motoni. Motoni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ya, shoka limeshawekwa tayari. Kristo ako na upanga. Ya, ako na shoka na ako na upanga. Kama toba yako haikufikishi kwa imani, anakukata na anakuweka jehanamu. Ufunuo 19 mstari wa 15 tunaangalia huo huo upanga. Ufunuo 19 mstari wake ni wa 15, nitasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kinywani mwake hutoka upanga mkali ambao kwa huo atayaangusha mataifa, atayatawala kwa fimbo yake ya utawala wa chuma. Ulikanyanga shinikizo la mvinyo kwa ghadhabu ya Mungu Mwenyezi. Ya. Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia, yananionya na yanakuonya. Wewe ambaye Mungu amekupa toba, ama Mungu pia amekupa imani, na katika hiyo imani ambayo amekupea bado unaanguka katika uovu, kuendelea na kuendelea. Watakatifu hatustahili tuonekane katika dhambi za makusudi. Watu ambao tumeoshwa kwa damu ya Kristo hatufai tuanguke katika maovu ambayo ni ya makusudi. Kuna dhambi ya mauti na dhambi ambayo si ya mauti. Kama wewe unakiri kwa kinywa chako kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafaa ukae maisha masafi. Usipokaa maisha masafi, Yesu atakuangusha kwa huu panga, hatakukata. Yeah. Tusipodumu katika imani, Mungu anasema atakukata. Na kama uko kwa toba na toba yako haizai matunda, Mungu anasema shoka limeshawekwa tayari kwa kila shina, na kila mti ambao hutazaa matunda ukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Huu panga Yesu anasema kinywani mwake kunatoka upanga, ambao kwa huo upanga ataangusha mataifa. Mataifa ni mimi, mataifa ni wewe. Ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe. Ya, kama hatutadumu kwa imani, atatuangusha kwa huu upanga chini. Kama toba yako itazaa matunda, vivyo hivyo huu upanga utafanya kazi. Maana Mungu hutaendelea kumkasirisha wakati unachezea neema ambayo amekupea. Toba ni neema. Huzuni ya kimungu ni neema, unastahili huzunikie dhambi zako na ulilie Mungu rehema, utubu kwa kujitolea. Tusonge mbele, tuangalie Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 24. Maandiko yanasema, kwa kuwa Bwana Mungu wetu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Yeah, hivyo ndio Mungu ananiambia na anakuambia. Neno la Mungu ni kama nyundo ivujavujayo mwamba vipande vipande. Hivyo ndio tumeangalia kwanza. Pili, pia Mungu anasema neno lake ni kama upanga wenye makali kuwili kwa ajili ya kukata watakatifu ambao watadumu katika imani. Pia anasema yeye Mungu, yeye anasema ni moto ulao, moto uteketezao. Ya, ni Mungu mwenye wivu. Kama hatutadumu katika ile neema ambayo ametupea, kama tutakaa maisha ya kumghadhabisha na kumfanya awe na wivu, aidha kwa kuabudu sanamu ama kwa kuenenda kwa kutotii amri zake, kama hatutaenenda katika upendo, anasema yeye ni moto ulao, atatuteketeza, atatutupa jehanamu. Yeah. Mtu yote ambaye hatadumu katika utakatifu, Mungu atamkatilia mbali. Na ukikatiliwa mbali, mwisho ni wapi? Mwisho ni kuwekwa kuzimu. Na ukiwekwa kuzimu, kuzimu inachukuliwa, inawekwa katika ziwa. Njia ingine pia ni mtu ambaye ako katika toba, mtu ambaye analilia Mungu rehema, kama rafiki zangu wenye wako Mbeya Tanzania, kina Abraham Mabanda na wale ndugu wengine 7, hata yule mama ambaye alikuwa anashiriki kanisa la Sabato. Acha Mungu azidi kukuonyesha upendo ambao aliumimina mama kupitia mwanae ambaye ni Yesu Kristo, kama vile maandiko yanasema katika Yohana 3:16. Ya Kumbukumbu la Torati 4:24, kwa kuwa Bwana Mungu wetu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Ya maandiko mahali pengine pia anasema Mungu ni Mungu aghadhabikaye na dhambi kila siku. Kwa hivyo kama Mungu anaghadhabika na dhambi, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Afurahii wakati tunakaa katika uovu. Mapenzi ya Mungu ni tuokolewe. Na kama kweli anakupea toba na haugeuki, haubadiliki, Abrahamu na ndugu zako wale wengine ambao mko nao Mbeya Tanzania, na mtu yeyote ambaye ananisikiliza, aidha hapa kwa ushirika na hata kwa mtandao wa YouTube, Mungu anasema yeye ni moto ulao, hatakuteketeza kama hutakaa katika lile kusudi Mungu amekupangia, atakukatilia mbali. Atakukatilia mbali kabisa. Mungu ni Mungu aghadhabikaye na wenye dhambi kila siku. Hebrania 12 mstari wa 29, kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao. Hivyo hivyo maandiko yanalegelea tena, Mungu wetu ni moto ulao. Ya, kama tutaenenda kama jinsi ambavyo Mungu amekusudia mimi na wewe tuenende, hatatuteketeza.
Mungu ni moto ulao. Hata endelea kunivumilia wakati nakaa maisha machafu. Hata endelea kukuvumilia wakati amekupea toba na uko kwa uasherati, uko kwa uzinzi na uko kwa ndoa yako ama haujaolewa na uko katika uzinzi. Hata zidi kukuvumilia. Hata kutwalia mbali, atakuweka mbali na yeye na atakutupa jehanamu na atakuteketeza. Yeah. Mungu ni mwenye upendo kwa wale ambao wanampenda. Maana maandiko yanasema tukimpenda Mungu tutazishika amri zake. Kama hauzishiki amri za Mungu na Yesu Kristo, ina maana humpendi Mungu. Wewe ni adui wa Mungu. Lakini mpendo unafaa uone upendo. Unastahili uone upendo ambao Mungu aliudhihirisha wakati alimtoa mtoto wake wa kipekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, hanipatanishe mimi na wewe na Mungu aliye mtakatifu. Unafaa uone huo upendo. Ukiona huo upendo, alafu uone venye haustahili alafu uone venye hata haustahili huo wokovu. Uone tu ni rehema tu. Unastahili ulilie Mungu. Uone kwamba mimi ni mbwa ya kimataifa, mimi ni mbwa. Maana maandiko yanasema mtu yeyote ambaye ni mtenda maovu, huyo ni mbwa. Mtu yeyote ambaye ni muovu, ni mwenye dhambi, huyo ni mbwa mbele za Mungu. Ukiangalia Wafilipi 3 mstari wa 2, maandiko yanasema jihadharini na mbwa, jihadharini na mbwa wale watenda maovu. Mtu yeyote ambaye Yesu Kristo hajaumbika ndani ya moyo wake, huyo ni mbwa. Kama Kristo hajaumbika ndani ya moyo wako, wewe ni mbwa. Na unastahili ulilie Mungu rehema, uache kuwa mbwa, ufanyike mwana katika ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu Kristo. Unastahili ulilie Mungu rehema. Unastahili usiku na mchana ugumbikwe na huzuni na machozi. Hiyo huzuni ambayo uko nayo usizuie, lilia Mungu rehema. Mungu anataka ulie machozi. Wakati ulikuwa unafurahia ukifanya uzinzi, uasherati, unafaa ulie hivyo hivyo, uhuzunike kwa ajili ya hayo maovu. Penye ulikuwa unadhihaki damu ya Kristo, ukiwa kwa uzinzi, uasherati, ulevi, masengenyo, usuda, faraka, unafaa hivyo hivyo uhuzunike kwa ajili ya hayo maovu. Isaya 30, Isaya 30:30. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, Bwana atawasababisha watu waisikie sauti yake ya utukufu. Kuwa makini sana hapa rafiki yangu, maana chenye Mungu atakuzungumzia unastahili uamini. Ndugu yangu, chenye Mungu atakuzungumzia unastahili uamini, unastahili uamini. Mungu hadhihakiwi. Haustahili uendelee kuchezea toba ambayo Mungu amekupa. Kuna watu hawatawahi kuokolewa maisha yao yote. Swala la wokovu, kuna wale ambao Mungu aliwachagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, na kuna watu hawatawahi kuokolewa maisha yao yote. Haistahili iwe ni wewe. Kuna watu ambao hawakuwahi kuchaguliwa tangu misingi ya ulimwengu iwekwe. Unafaa utambue hilo. Na jambo lingine unafaa ulitambue ni hili: Mungu na Yesu Kristo walimalizana na dhambi kabla hata misingi ya dunia iwekwe. Walikuwa wamemalizana na swala la dhambi. Mungu ni Alfa na Omega. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Kabla hata Adamu hajaanguka kwa dhambi, Mungu alikuwa anajua nitakuja kumuumba Adamu na Adamu atakuja kuanguka katika dhambi, na Mungu akamchinja Yesu Kristo kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Alafu sasa akakuja akamdhihirisha kwetu katika siku hizi. Ya, unafaa uelewe hivyo. Kuna watu hawatawahi okolewa maisha yao yote, na hiyo iko hivyo na itabaki hivyo. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kuchezea toba ambayo Mungu amekupea, angalia huyo mtu asiwe ni wewe, rafiki yangu. Angalia huyo mtu asiwe ni wewe. Wokovu ni neema, na hii neema kuna watu haitawahi wafikia. Unafaa ujiulize kwa nini kuna watu wanasikia tu Injili mwaka na mwaka na mwaka na mwaka na hawabadiliki, wako kwa uzinzi, uasherati, ulevi, wizi, kuendelea kuendelea, na wako makanisani. Hizo ni mbwa, na hakuna siku Kristo ataumbika katika mioyo ya wanafiki, watu ambao hawazishiki amri za Mungu, watu ambao hawakai katika misingi ya neno. Hao ni mbwa na hakuna wakati watabadilika. Hakuna wakati watabadilika. Na ndio maana Kristo hata alisema msiwape mbwa vitu vitakatifu. Kwa nini? Ndio maana watu kama hao wanasikia neno la Mungu na wanadhihaki. Wainjilisti wakihubiri Kongowea, wakihubiri mahali popote, wanasema malizeni kupiga kelele, muondoke. Kwa nini? Hawajachaguliwa kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Yeah. Unafaa uelewe hilo Juma, Abraham na hao ndugu wengine saba huko Mbeya Tanzania, na wewe ambao unanisikia katika mtandao wa YouTube. Swala la wanadamu kuokolewa Mungu alimalizana nalo tangia kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alijua wenye wataokolewa kabla hata hawajazaliwa. Alijua Adamu watakuja kuanguka katika dhambi na mke wake kabla hata hajawaumba, hajawatengeneza, na akamalizana na dhambi. Yale ambayo yalifanyika hapa ulimwenguni Mungu alikuwa ameyafanya mbinguni kitambo sana. Kitambo sana. Cha tuangalie Isaya 30. Kwa hivyo kile ambacho unakisikia unastahili uweke imani. Eka imani kwa kile ambacho unasikia. Lydia, Juma, Fred, Abraham, Winifrida na wale wengine, Sam Griffin na dada Han na watu wengine kwa mtandao pia ambao watasikia hii Injili. Heka imani. Ya leo Mungu atakusababisha usikie. Kwa hivyo kama Mungu atasababisha usikie, unastahili chenye utasikia utii na uamini Kristo ajifunue kwako. Isaya 30 mstari wa 30, Bwana atawasababisha watu waisikie sauti yake ya utukufu, naye atawafanya wauone mkono wake ukishuka pamoja na hasira yake kali na moto ulao, kukiwa na tufani ya mvua, gurumo za radi na mvua ya mawe. Mstari wa 31 maandiko anasema sauti ya Bwana itaivunjavunja Ashuru, kwa fimbo yake ya utawala atawapiga. Yeah. Hii sauti ambayo unaisikia itii. Maana Mungu amesababisha, ameruhusu huu ujumbe ukufikie, ameruhusu Lydia uje mahali hapa siku ya leo usikie kile ambacho Mungu amekusudia usikie, kile ambacho Mungu anasababisha sasa hivi usikie na kifanyike imani katika moyo wako. Haleluya. Yeah, Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Hujaamua kufika katika ushirika leo. Hata wewe mwenye umesikia hujaamua usikilize. Mungu ndiye amekuvuta usikilize. Hivyo ndo maandiko yanasema ukiangalia Injili ya Yohana 6:44 na 65.
Ya ukiangalia Yohana 6 mstari wa 44, maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu kama asipovutwa na Baba aliyenituma, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ya hauwezi kuamua uje kwa Kristo. Mungu ndiye anakuvuta ili ufungue huo ujumbe usikilize. Mungu ndiye anakuvuta uje kwa huu shirika wa Africa Repent ili upate kusikia yale ambayo Mungu amekusudia kunena nawe. Na leo kama Mungu amesababisha usikie hii sauti, tafadhali geuka kutoka maovu yako yote, heka imani kwa neno ambalo Mungu analitamka mbele zako. Kwa hivyo usiwe tu msikilizaji wa neno, kuwa mtendaji. Enda sawasawa na yale ambayo Mungu anakuzungumzia. Tunahesabiwa haki kwa imani kupitia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ndio ilimwagika kwa ajili ya kutuondolea maovu. Tuangalie Mathayo 26:28. Mathayo Mtakatifu 26:28. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo aliitoa ikamwagika pale msalabani kwa ajili ya kuniondolea mimi dhambi zangu na kukuondolea wewe dhambi zako. Na hii inafaa ifanyike katika moyo wako, ifanyike imani katika moyo wako, sio kwa mawazo tu. Swala la wokovu ni jambo ambalo linafanyika katika moyo. Ya huwa linafanyika katika moyo, si swala la nje. Linastahili lifanyike katika moyo alafu lireflect upande wa nje. Maana kama moyo ni msafi, nje matendo yatakuwa matakatifu. Lakini kama moyo wako ni mchafu, nje matendo pia yatakuwa machafu, maovu. Kwa hivyo damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na unafaa uweke imani kwa hii damu. Heka imani kwa hii damu, maana damu ya Yesu peke yake ndio inawahesabia wanadamu haki. Damu inatakasa, inasafisha. Yesu alimwaga damu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kutoka bustani la Gethsemane, wakati Kristo alipokea kikombe ambacho kilikuwa kimejaa uzinzi, udanganyifu, uasherati, wizi, masengenyo, faraka, uzushi, dhambi zote ambazo mimi nimezifanya, ambazo wewe umezifanya, zote Mungu alizichukua akaziweka katika kikombe kimoja na akampea Kristo akanywa. Wakati Kristo anakunywa hichi kikombe, moyo wako uligumbikwa na huzuni na majozi, mpaka akatokwa na jasho kama matone ya damu. Hii yote ilifanyika ili wewe ufanyike mtakatifu, ili mimi nifanyike mtakatifu mbele za Mungu. Ili nikisimama mbele ya kiti cha hukumu niwe sina hatia. Niwe sina hatia. Maana ukiangalia Waebrania 9 mstari wa 27, maandiko yanasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na akifa asimame mbele ya kiti cha hukumu. Sasa inategemea utasimama mbele ya kile kiti cha hukumu ukiwa katika hali gani? Je, ukiwa umeoshwa kwa damu ya Kristo ambayo ilimwagika kutoka bustani la Gethsemane mpaka Kalvari, ama utasimama kama mwenye dhambi ambaye aliishi kuikanyagia damu ya Kristo chini kwa miguu yake na akafa katika dhambi? Itategemea. Itategemea. Hiyo itategemea, rafiki yangu. Kwa hivyo kama Mungu amekupa toba, rafiki yangu, haustahili uchezee hiyo toba. Unafaa uweke imani kwa damu ya mwana kondoo ambaye alichinjwa kwa ajili ya dhambi na maovu ya wanadamu wote.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Usiwe mwepesi tu katika neno la Mungu. Usilichukulie neno la Mungu kwa mzaha. Usiwe mmoja kati ya wale ambao hawakuchaguliwa kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa. Maana Mungu atahesabiwa, Mungu atabaki mwenye haki akiniweka jehanamu, na akiniweka paradiso atabaki kuwa mwenye haki. Kwa nini? Alitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi na akaleta Injili ili tuisikie, tugeuke kutoka maovu na tuweke imani kwa Kristo. Yohana 19, Yohana 19 mstari wa 34. Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji. Wakati wote nikisoma hii verse Yohana 19 mstari wa 34, huwa nakumbuka tenzi moja ya rohoni inaitwa Kale Nilitembea. Kuna stanza inasema, ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo roho. Ya hivyo ndo ilifanyika ubavuni mwa Yesu. Wakati askari alimchoma mkuki, palitoka damu na maji kwa ajili ya utakaso wa dhambi na ubatizo. Yale maji yanaashiria ubatizo na damu inaashiria kuoshwa maovu kwa damu ya Kristo. Kwa hivyo unastahili uamini kwamba dhambi zako zote pale msalabani Kalvari, wakati Kristo alisulubiwa, akagongelewa misumari, akapigwa mijeledi na akainuliwa juu, dhambi ziliishia pale. Unastahili uamini kwamba Yesu Kristo alikuweka uhuru kupitia mauti yake pale msalabani Kalvari, na ifanyike imani katika moyo wako. Hayo ndio maombi yangu, ndio maombi ya watakatifu wote katika ushirika wa Africa Repent. Nafsi zipokee imani kupitia damu ya Kristo kwa neema. Rafiki zangu, wokovu ni kazi ambayo huwa inafanywa na Mungu mwenyewe. Wokovu sio kazi ya mtumishi, ni kazi huwa inafanywa na Mungu mwenyewe. Unafaa uamini hilo, na ili ujue ni kweli, sio maneno yangu kama Morris. Tuangalie Ezekieli 20:36. Ezekieli, samahani, sio 20, ni 36 mstari wa 26 na 27. Ndio uamini kweli wokovu ni kazi ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe kupitia mkono wake. Ya wokovu sio kazi ya mtumishi. Kazi ya mtumishi ni kushiriki neno, naye Roho Mtakatifu haokoe nafsi. Wakati unasikia kuhusu Yesu akisema katika Yohana 3 mstari wa 5 kwamba mpaka uzaliwe kwa maji na Roho. Ya Mungu anamaanisha hivyo. Kuzaliwa na Roho, hiyo ni kazi inafanyika na Mungu. Mwili unazaa mwili, mwanadamu anazaa mwanadamu. Huo ni mwili unazaa mwili, lakini Mungu ni Roho, na kama Mungu ni Roho, mimi nastahili nizaliwe kwa Roho ili nifanyike mtakatifu. Kwa hivyo Kristo mpaka anizae kupitia mauti yake pale msalabani na ifanyike imani katika moyo wangu. Hii inamaanisha nini? Mpaka nisulubiwe, nife, nizikwe, nifufuke pamoja na Yesu Kristo katika mauti yake. Haleluya!
Yeah, huo ndio wokovu wapendwa. Wokovu sio ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi ni thibitisho kwamba umeamini kile ambacho kilifanyika pale msalabani na haya mapitio yamefanyika katika moyo wako. Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Tafadhali wewe uliye mahali hapa, tafadhali fungua moyo wako, Mungu afanye kazi. Fungua moyo wako, Mungu aoshe, ang'oe huo moyo mgumu, akupe moyo wa nyama, na atoe hiyo roho ya makasiriko Lydia, atoe hiyo roho mbaya ambayo iko ndani yako, maana kama hauna Roho Mtakatifu kuna roho mbaya. Wakati Sauli Mungu aliondoa Roho Mtakatifu ndani yake, alimweka roho mchafu, mpaka akawa kila saa anatamani kuua Daudi, anamrushia mkuki. Ya, kama hauna Roho Mtakatifu na roho chafu. Acha tusome maandiko. Nitaharibika sana. Sawa. Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Hayo ni maneno ya Mungu kupitia Nabii Ezekieli. Ya, huyu ni roho wa Kristo kupitia Nabii Ezekieli anazungumza. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, haya ni maneno matakatifu, neno takatifu la Mungu. Mungu anasema nitawapa moyo. Mungu anasema nitawapa moyo mpya. Ya, ataondoa moyo wa jiwe ndani ya Juma, ndani ya Lydia, ndani ya Abraham na Winfrida na wale ndugu wengine wa Mbeya Tanzania na yeyote ambaye ananisikiliza. Mungu anasema sasa hivi, siku ya wokovu ni sasa. Anasema sasa hivi nitakupa moyo mpya, nitakupa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yako. Moyo mpya ni moyo wa Yesu Kristo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kuvunjika, moyo wa upendo, moyo wa amani. Aondoe huo moyo mchafu wa Adamu wa kwanza ambao tunazaliwa nao, moyo ambao uko na mbegu ya dhambi. Mungu anasema nitauondoa na kukupa moyo mpya na roho mpya ambaye ni Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe. Ya, Mungu ataondoa moyo wa jiwe ndani yako na kuwapa moyo wa nyama. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Ya, Mungu ataondoa kila mtakatifu aliye na wokovu wa kibibilia. Hili lilifanyika katika moyo wake. Wakati Mungu anakabiliana na mwenye dhambi, hili Mungu analifanya kwa mkono wake, kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani inafanyika katika moyo wako. Unahisi kweli mzigo wa dhambi umetwaliwa, umeondolewa. Ya, Mungu anasema nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe ambao ni moyo wa Adamu wa kwanza, moyo ambao tunazaliwa nao, moyo wa dhambi, moyo wa masengenyo, moyo wa uasherati, moyo wa uzinzi, moyo wa kuchukia, moyo wa kuongea maneno machafu. Mungu anasema ataondoa huo moyo mgumu, moyo wa chuma, moyo wa jiwe. Alafu sasa haweke moyo wa nyama ambao ni moyo wa Kristo. Na amalizie hapo, akiondoa huo moyo, anasema akiondoa huo moyo wa jiwe Anasema nitawapa moyo wa nyama. Ukiangalia 27, sasa anazidi kusonga ndani zaidi. Anasema sasa Juma na Lydia, baada ya mimi Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu ambaye ni mtakatifu, na ili na wewe nikufanye mtakatifu. Sasa baada ya kuondoa huu moyo wa jiwe na nikakupa sasa moyo wa nyama, ndani yako sasa nitaweka roho mpya. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Yeah. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Baada ya Mungu kutoa huu moyo wa jiwe na kunipa moyo wa nyama, sasa anarudi tena ili nisiendelee, ili nisikae katika kuanguka katika dhambi, ili nipate nguvu ya kushinda maovu na dhambi. Anasema atanipa roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu. Juma, Abraham, Lydia na Winifrida na wale wengine ambao wananisikiliza, Roho Mtakatifu ndiye anafanya watu ambao wako na wokovu wa kibiblia, watu ambao wameokolewa wokovu wa kweli, kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Katika huu mwili hatuna uwezo wa kushinda dhambi, lakini Mungu kwa kinywa chake anasema ataweka roho mpya ndani yetu, roho ambaye ni mtakatifu wa Yesu Kristo atawekwa ndani yetu ili atupe nguvu ya kushinda maovu katika ulimwengu ambao mtawala wake ni Ibilisi. Yeah, ukipewa Roho Mtakatifu wa Kristo uko na nguvu ya kushinda dhambi. Hautaanguka kwa uzinzi, hautaanguka kwa uasherati. Kwa nini? Yesu Kristo ako ndani yako na anakupa nguvu ya kuzishika amri zake, na maandiko yanaweka wazi. Yeah. Zingatia sana hiyo 27. Hapa na nahisi Mungu akinena sana kuhusu 27. Anasema nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu. Yeah. Hivyo ndo Mungu anasema. Ataweka roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ili Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kushika amri za Mungu, tusianguke katika maovu. Ya, ukishika amri hautaanguka katika maovu. Hivi ndo Mungu anazungumza. Na Biblia kila kitu kiko wazi. Tatizo ni wanadamu kuwa wavivu kusoma neno la Mungu. Chochote ambacho watakatifu ama mtu yeyote anahitaji kujua kuhusu Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo kiko katika neno. Mungu ameweka katika Biblia. Shida ni wanadamu ni wavivu kusoma neno la Mungu. Mwanadamu ako radhi ashinda katika simu akiangalia porno, akitazama pornografia, akitazama movie za bongo za Tanzania, akitazama Van Damme na kina watu wote wa kuact movie za violence, action. Mungu sio Mungu wa mafarakano. Yeah. Tunafaa tukae katika neno. Tukitaka tujue moyo wa Mungu mpaka tukae katika neno. Ukitaka kujua moyo wa Mungu kweli mpaka ukae katika neno. Usipokaa katika neno hutajua moyo wa Mungu. Yeah, bado Mungu hajamalizia hapo. Anasema sasa akitupa huyo roho mpya ambaye ni Roho Mtakatifu, atatufanya tuwe waangalifu kuzishika amri zake. Yeah, atatufa na kuwafanya sisi tuwe na kutufanya tufuate amri zake na kutufanya tuwe waangalifu kuzishika sheria zake. Yeah. Tutazishika amri za Mungu kikamilifu. Hakuna mahali utajikwaa. Kwa nini? Roho Mtakatifu wa Kristo hako ndani yako. Dhambi ya makusudi utakuwa na nguvu ya kuishinda. Uasherati ni dhambi ya makusudi. Kwa nini? Unapanga vizuri, leo bwanangu ako kazini, acha nikafanye uasherati na Kamau. Leo mke wangu ako kazini, acha niende nikafanye uasherati na Shiko. Unapanga, unapanga kabisa. Hizo ni dhambi za makusudi. Wizi makusudi, uzinzi makusudi. Yeah, kama mtakatifu unastahili uombe Mungu sana akupe uwezo wa kushinda dhambi. Kwa nini? Roho Mtakatifu ako ndani yako. Na kama Mungu anakuvuta katika uokovu, zidi kulilia Mungu rehema na ukae katika Njia ambayo inampendeza Mungu. Ya, hujapokea Roho ya Kristo, lakini Mungu anakuvuta kwa wokovu. Kwa hivyo anakusaidia. Unafaa muombe akupe uwezo wa kushinda majaribu mpaka upokee imani. Acha tusonge mbele. Ya, kwa hivyo damu ya Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani baada ya Kristo kusulubiwa, alimwaga damu nyingi sana. Maandiko yanasema mwili wa Kristo ulichumbuliwa zaidi ya mwanadamu yeyote ili tuhesabiwe haki. Hatustahili tumchukulie Kristo kwa wepesi. Hatustahili tuchukulie injili ya msalaba kwa wepesi. Tunastahili tuweke imani kwa damu na mwili wa Kristo. Yeah, hivyo ndo Mungu anasema. Cha tuangalie kitabu kingine hapa. Cha tuangalie tafadhali. Usisahau leo mimi ndo msomaji pia wa maandiko. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 20:28, jilindeni nafsi zenu na mlilinde lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi wake. Lichungeni kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Ya, tunaangalia sentensi ya mwisho. Lichungeni kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Wewe na mimi sisi ndio kanisa. Kanisa sio jengo tu. Ya, mimi na wewe sisi ndio kanisa. Kanisa sio jengo tu. Kanisa ni mimi, kanisa ni wewe. Sisi ndio kanisa ambalo, maana hata ukiangalia waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho 6 mstari wa 19, maandiko yanasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu, ambayo mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe. Yeah. Mimi na wewe sisi ndio hekalu la Mungu. Sisi ndio kanisa ambalo Mungu ametununua kwa damu yake mwenyewe iliyomwagika pale msalabani. Yeah, unastahili utambue hilo. Mungu amekununua kwa damu yake mwenyewe pale msalabani. Kwa hivyo haustahili uenende katika dhambi, haustahili ukae maisha machafu. Haistahili. Kwa nini? Mungu alikununua kwa gharama. Alikununua kwa gharama, haikuwa bure. Hata ukiangalia Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 20 inaweka wazi, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama, kwa hiyo mtukuzeni Mungu kupitia miili yenu. Kwa hivyo miili yetu hatustahili kuichezea, kufanya uzinzi, uasherati, ulevi, masengenyo, kufanya ushoga, ufiraji, kufanya usagaji, kupiga punyeto, haistahili. Miili yetu linafaa liwe hekalu takatifu la Mungu. Yeah, mikono yangu haifai kuwa mikono ya kufanya usagaji, mikono ya kufanya uuaji, kuua watoto kupitia abortion, uavyaji wa mimba, kupiga punyeto. Mikono yangu inafaa ya kupiga makofi na kuimbia Mungu sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Yeah. Mikono yangu haifai iwe ya kutolea mwanaume ambaye sio bwana wangu nguo, kufanya uasherati. Haistahili iwe hivyo. Mikono yangu haifai iwe ya kushikashika wanawake wa watu. Haistahili iwe hivyo. Inafaa iwe inatukuza Mungu, kupigia Mungu makofi. Wapendwa, maandiko yanatuambia, yanatuonya katika Mathayo 5 Chochote ambacho kitakusababisha uikose mbingu, kama ni jicho lako ling'oe, kama ni mkono Juma kata. Chochote ambacho kinaweza sababisha Juma usiingie mbinguni, Mungu anakuambia kata. Haimaanishi tu nichukue panga nikate mkono. Hiyo ni toba. Hiyo ni toba. Yesu alikuwa anazungumzia toba. Ya, kama ni kutazama wanawake na kuwatamani, nigeuke kutoka katika hiyo tabia. Ya, kama ni kushikashika wanawake wa watu Kongowea, nigeuke kutoka katika hizo tabia. Ya, hivyo ndo Mungu alikuwa, Kristo alikuwa anafundisha. Ya, hivyo ndo Kristo alikuwa anafundisha. Isaya 55 mstari wa 7, geukeni kutoka njia zenu zote, geukeni kutoka mawazo yenu yote ambayo ni ya kibatili. Hiyo ni toba, repentance. Biblia sio mpaka tu iseme tubuni ndio ujue inaongelelea toba. Hapana. Yesu Kristo alihubiri toba kwa njia nyingi sana, lakini hata ni jambo la kushangaza, watumishi wengi ile walifahamu. Kwa nini? Neno halijafunuliwa ndani yao, hawana Roho Mtakatifu, hawana wokovu wa kibibilia. Yeah, wanatawalwa na tumbo zao, sadaka na kutoa fungu la 10. Hiyo ndio iko katika mioyo yao tu. Na Mungu awasaidie watoe katika huo ulafi na wahubiri neno la kweli. Kwa hivyo unastahili utambue Juma, wewe na Lydia na mimi na Fred mtoto wangu, sisi ndio kanisa la Mungu. Sawa? Yeah. Sisi ndio kanisa la Mungu takatifu ambayo alinunua kwa damu yake. Kwa hivyo unastahili utambue kweli huu uasherati ambao ninaufanya, Kristo alimalizana nao pale msalabani. Hii tamaa mbaya ambayo imenitawala moyo wangu, Kristo alimalizana nayo pale msalabani kwa damu yake, aliniosha. Uzinzi, Kristo alimalizana nao pale msalabani. Mafarakano, Kristo alimalizana nao pale msalabani. Yeah. Ukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21, maandiko yanasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya, nawaonya. Kristo anasema anakuonya kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Yeah. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Unastahili katika moyo wako sasa hivi utambue kwamba uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, haya maovu yote ambayo yametajwa katika Wagalatia 5:19 hadi 21, Yesu Kristo alimalizana nayo pale msalabani Juma kwa damu yake mwenyewe. Mimi niniweke imani kwa damu ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Tunafaa tuamini. Kumbe nimekuwa tu nasumbuliwa na uasherati, uasherati. Kumbe Kristo alimalizana na uasherati pale msalabani. Na ifanyike imani katika moyo wako. Ifanyike imani. Ifanyike imani. Kwa nini? Usipoamini uasherati utakupeleka jehanamu. Usipoamini kuinamia sanamu ya Maria utakupeleka jehanamu. Usipoamini chuki itakupeleka jehanamu. Yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Ya, jiulize umeua watu wangapi katika umri ambao uko nao, Abraham, Winfrida na hao wengine ndugu ambao wako Mbeya Tanzania na wenye wako katika hili kusanyiko la Africa Repent, ushirika ambao Mungu ameuweka Kongowea Mombasa Kenya. Ya, tunafaa tutambue sisi ndo hekalu takatifu la Mungu. Kwa hivyo kama kwa neema Mungu amenikuokoa, kama vile kwa huruma na rehema na neema zake alinikomboa wakati nilikuwa sistahili, akanifanye niwe na stahili. Wakati nilikuwa sifai, Akanifanya nifae katika ufalme wa nuru wa Yesu Kristo. Na stahili nitambue ni imani tu imenisimamisha na nikae maisha masafi, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Kila siku nijikane na kubeba msalaba wangu na kumfuata Yesu Kristo Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Yeah. Hatustahili tu tukae maisha ya mzaa mzaa Juma. Mtu yeyote ambaye hujakombolewa, hujaokolewa, haustahili ukae maisha ya mzaa. Toba ambayo Mungu amekupa, anasema usichukulie wema wake kwa mzaa mzaa. Ukisoma Warumi 2, hiyo toba ambayo Mungu amekupa usichukulie mzaa mzaa. Mungu anasema shina, katika kila shina la kila mti shoka limewekwa tayari. Kila mtu usiozaa matunda yanayostahili utakatwa na uwekwe jehanamu. Hivyo ndo Mungu anasema. Yeah, tusichezee ile toba ambayo Mungu amekupea, usiichezee. Haya, neema ambayo Mungu amekupa kama amekuokoa, hiyo neema ifanyie haki. Kaa katika haki na kweli. Kaa maisha masafi, maisha matakatifu. Ukiangalia Warumi 2, hii inatuonya kuhusu kuchezea neema ya Mungu. Hii inatuonya wewe ambaye Mungu amekupa toba, Lydia, Abrahamu, Winifrida na wale ndugu wengine wakombea na yeyote ambaye ananisikiliza. Hii inanionya na inakuonya pia. Warumi 2 mstari wa 4. Hau waudharau wingi wa wema, ustahimili na uvumilivu wake, bila kujua kuwa wema wa Mungu wa kuelekeza kwenye toba. Yeah. Mungu amekupa toba, anakuuliza je, ama unadharau wingi wa wema wangu? Yeah. Sija kuua nikakuweka jehanamu. Hujaokolewa, uko katika dhambi. Mungu hajakuua akakuweka jehanamu. Anakuonyesha upendo, anakuonyesha wema wake. Wema wa Mungu ukiwa kwa dhambi, wajua ni nini Juma? Wajua ni nini Lydia na Abraham? Wakati uko katika dhambi, wema wa Mungu ni akupe huzuni ya kimungu na akupe toba baada ya kukuonyesha ufunuo wa dhambi. Huo ndio wema wa Mungu. Anakupa huzuni ya kimungu na anakupea toba. Anakupa machozi na kuvunjika kwa ajili ya uovu wako ambao umeufanya. Huo ndio wema wa Mungu. Na kama Mungu amekupea huo wema, haustahili uendelee kuuchezea. Haufai uchezee wema na ustahimili na uvumilivu wa Mungu. Kwa nini Mungu anakuvumilia? Kwa nini Mungu ananivumilia na anakuvumilia? Unafaa ujiulize. Kwa kuwa hataki ufe katika dhambi, anataka kila mtu afikie toba. Tuangalie waraka wa Petro. Tuangalie waraka wa Petro. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9. Maandiko anasema, tunasoma kwa uwezo wa Roho wa Mungu na tunasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Maandiko anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyokudhani kukawia. Yeah. Badala yake yeye anawavumilia ninyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, mbali kila mtu afikirie toba. Yeah, Mungu anasema hivyo. Ananiambia na anakuambia. Usishangae kwa nini Mungu haja kuangamiza na uko katika dhambi. Usishangae na usichezee hiyo neema ambayo amekupa. Uvumilivu wake amekuvumilia, usiuchukulie ujinga. Usiuchukulie ujinga. Ukiangalia Matendo ya Mitume 17:30, maandiko yanasema zamani wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini leo anaamrisha kila mtu mahali popote atubu. Kwa hiyo Mungu akikwambia utubu, unastahili utubu. Mungu akikwambia ugeuke, unafaa ugeuke. Na uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani Kalvari. Yeah, unafaa utambue damu ya Yesu ilimwagika kutoka bustani la Getsemani mpaka Kalvari. Masaa mengi sana damu ilikuwa tu inamwagika.
Inamwagika. Yesu alishikwa kutoka usiku na alikuja kukata roho huku saa 9 za mchana. Damu tu inamwagika kwa Pilato, damu inamwagika kwa Herode, damu inamwagika, anavalishwa kofia ya mimba, damu inamwagika. Weka imani kwa hii damu. Ukiona thamani ya hii damu, hautaendelea kuchezea toba ambayo Mungu amekupea. Ukiona thamani ya damu ambayo imekununua kama mtakatifu ndani ya ufalme wa nuru wa Yesu Kristo, hautachezea ile imani na neema Mungu amekupa. Utakaa maisha masafi na matakatifu. Hautakubali shetani akudanganye utamani mke wa mtu ama utamani mume wa mtu. Hautakubali huo ujinga. Utakaa maisha masafi, maisha ya utakaso. Yeah. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Thesalonike 5:23. Ya, nadhani 23. Maandiko yanatuambia tunastahili tukae katika utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Hautachezea wokovu ambao Mungu amekupa. Tutakaa maisha masafi. Na kama hujapata wokovu, ile neema ya toba na huzuni ya kimungu Mungu amekupea, hautaichezea. Utakaa maisha masafi, utalilia Mungu rehema ili akupe imani. Hautaichezea. Sababu ya Mungu kutokukua, sababu ya Mungu kutokukuangamiza ni ili ufikie toba. Ndio maana anakuvumilia. Yeah. Ndio maana anakuvumilia. Kwa hivyo unastahili uone upendo wa Mungu. Na wakati unaona upendo wa Mungu, pia uone ni jinsi gani Mungu anauona uovu wako. Ukiona vile Mungu anakuona ulivyo chukizo, utashuka, utanyenyekea, hautainua na kiburi hata kidogo. Yeah. Hilo ni kwa mtu ambaye hajakutana na Kristo. Yeah. Acha tusonge mbele. Warumi 3 mstari wa 25. Bado mimi ndo msomaji. Warumi 3:25 nitasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho wake Mtakatifu. Yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Alifanya hivi ili kuonyesha haki yake, kwa sababu kwa ustahimili wake aliziachilia zile dhambi zilizotangulia kufanywa. Yeah. Hivi ndio Mungu ananizungumzia na anakuzungumzia. Anasema Mungu alimtoa Yesu Kristo, mtoto wake wa kipekee, awe dhabihu ama sadaka ya hatia. Ya mimi na wewe tulistahili tuwekwe msalabani, tuhukumiwe kwa ajili ya maovu yetu, lakini Mungu akaona mimi na wewe hatuwezi tukastahimili hukumu ya msalaba. Akamchukua mwanawe wa kipekee Yesu Kristo na akachukua dhambi zako zote na maovu yako yote akayaweka katika mwili wa Kristo. Na baada ya kuyaweka katika mwili wa Kristo akamuinua. Akamuinua ili mimi na wewe tuhesabiwe haki kupitia huo mwili na hiyo damu ambayo ilimwagika. Ya hivyo ndo iko. Mungu alimtoa awe dhabihu ama sadaka ya upatanisho kwa njia ya imani. Ya, kwa njia ya imani. Na ndio maana wokovu, ili uokolewe, lazima ifanyike katika imani ndani ya moyo wako. Uamini kwamba Kristo alihukumiwa kwa ajili ya maovu yangu yote ambayo niliyafanya, na pia Ile dhambi ambayo nilizaliwa nayo kutoka katika viuno vya baba yangu wa kwanza ambaye ni Adam, kutoka bustani la Edeni. Tunazaliwa tukiwa waovu, tunazaliwa tukiwa wenye dhambi, na ile dhambi wakati tunakuwa inaanza kuzaa matunda ndani yetu. Lakini Mungu kwa upendo wake kwetu alimtoa Kristo ili atupatanishe na yeye kupitia sadaka, kama sadaka kupitia damu yake. Ukiangalia Warumi 8 mstari wa 3, Warumi 8 mstari wa 3, nitasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye mwenyewe alihukumu dhambi katika mwili. Mimi na wewe hatungeweza kustahimili hukumu. Kwa hivyo Mungu alimtoa Kristo. Na baada ya kumtoa Kristo alichukua maovu yako na maovu yangu akayaweka katika mwili wa Yesu Kristo, na akahukumu hayo maovu katika huo mwili wa Kristo. Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Na baada ya kuhukumu dhambi zangu na zako katika mwili wa Kristo, haikuishia hapo. Mungu alisonga mbele. Alisonga mbele. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Petro 2:24, maandiko anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Kwa kupigwa kwake ninyi mmeponywa. Baada ya Mungu kuchukua dhambi zangu na zako na kuziweka katika mwili wa Yesu Kristo na kuzihukumu katika huo mwili, alichukua huo mwili wa Kristo akauinua, akamsulubisha msalabani ili afe, ili akufe, ili afe, ili kazi ikamilike. Ilikuwa mpaka mauti ya Kristo. Sio tu zihukumiwe kwa mwili, ili kazi ikamilike, kazi ya wokovu ilikuwa mpaka mauti ya Kristo. Ilikuwa mpaka mauti ya Kristo. 24 inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Vile vile haya maandiko yanaoana. Vile Warumi 8 mstari wa 3 inasema kwamba Mungu alihukumu dhambi zetu katika mwili wa Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro 2:24 maandiko yanasema Yesu Kristo yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Alizichukua dhambi zetu, maovu yetu. Dhambi ni ile ambayo tulizaliwa nayo. Tulizaliwa na moyo mwovu wa Adam. Hiyo ndo dhambi. Maovu ni yale umeyafanya: uzinzi wa asherati, fitina, faraka, uzushi, kuchukia. Hayo ndio maovu. Dhambi ikikomaa huwa inazaa maovu. Dhambi ikikomaa inazaa maovu. Yesu Kristo yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili wewe na mimi tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki. Hivyo ndo maandiko yanaweka wazi. Ili tufe kwa mambo ya dhambi, tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi kwa mambo ya haki. Mtu yeyote ambaye Kristo ameubika katika moyo wake, mtu yeyote ambaye ameamini injili ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka katika mauti ya Kristo, huyo mtu amekufa katika mambo ya dhambi. Kwa nini? Mungu aling'oa moyo mwovu na akampa moyo wa nyama wa Yesu Kristo, na akatoa roho ambao ni roho wa ulimwengu, roho mchafu, na akaweka Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hivyo huyo mtu haishi tena maisha machafu, anaishi maisha ya haki. Kwa nini? Amehesabiwa haki kupitia tendo la haki la Yesu Kristo alilolifanya pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah.
Iko hivyo. Hata ukiangalia Wagalatia 2 mstari wa 20, Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20, Paulo anayaweka wazi haya ambayo Petro anazungumzia. Maana maandiko anasema roho ni mmoja, ubatizo ni mmoja, roho ni mmoja. Roho wa Kristo aliye ndani ya Petro ndo aliye ndani ya Paulo, ndo aliye ndani yangu, ndo aliye ndani yako kama mtakatifu. Wagalatia 2 mstari wa 20, maandiko anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishie ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Ya mtu yote ambaye ameamini kazi ya msalaba amekufa kwa mambo ya dhambi na anaishi kwa ajili ya haki. Ya kwa nini? Kristo alimfia msalabani na akaamini hilo tendo la haki ambalo Kristo alilifanya pale msalabani. Kwa hivyo anaishi maisha masafi, anaishi maisha matakatifu ya haki. Kwa nini? Aishi maisha tena ya dhambi, aishi kwa ajili yake. Yeye alikufa wakati aliamini kazi ya msalaba. Maandiko yanasema mmoja alikufa, kwa hivyo wote walikufa. Ya, kama Kristo alikufa na ukaamini kweli alikufa na ikafanyika katika moyo wako, kwa hivyo hata wewe ulikufa. Sio wewe unayeishi tena, Kristo ndiye anayeishi ndani yako na ndiye anakuongoza kukaa maisha masafi, maisha ya uhuru mbali na dhambi, maisha ambayo si ya uovu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tuzidi kusonga mbele. Warumi 5 mstari wa 9. Warumi 5 mstari wake wa 9, mtasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Basi kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake. Ya imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kuamini kazi ya msalaba, kwa kuamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi, tunahesabiwa haki. Maandiko, tunazidi kuchunguza maandiko, tunazidi kuchambua maandiko. Roho wa Mungu anazidi kunena na wewe na ananena na mimi pia. Andiko anasema kwa kuwa sasa tumehesabiwa haki kwa damu yake, si zaidi sana tutaokolewa kutoka ghadhabu ya Mungu kupitia kwake. Ya mtu yeyote ambaye hajaokolewa huwa ako chini ya hasira na ghadhabu ya Mungu. Na ili utoke katika hiyo hasira, ili utoke katika hasira ya Mungu, maana Mungu anasema mimi ni Mungu ambaye hughadhabika na wenye dhambi ama watenda maovu kila siku. Kwa hivyo mtu ambaye ni mwovu ni mtu ambaye anaghadhabisha moyo wa Mungu kila siku. Hiyo ni kweli. Na ili utoke katika hii hali, mpaka uamini damu ya Kristo, mpaka uweke imani kwa ile kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani, mpaka ile damu ambayo Kristo aliimwaga kutoka Gethsemane mpaka Kalvari, mpaka ikuoshe, mpaka ikutakase, ikuhesabie haki. Unaona maandiko yanasema tumehesabiwa haki kwa damu yake. Ya, tunahesabiwa haki kwa kuamini kile ambacho Kristo alifanya, kwa kuamini kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu. Mathayo 26:28 inasema hivyo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya, Lydia, unastahili uamini hilo. Unastahili uamini.
Fred, unastahili uamini Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako. Tusonge mbele, Waefeso 1:7. Waefeso 1 mstari ni wa 7. Tasoma kwa uwezo wa Mungu. Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Ya hivyo ndo maandiko anasema ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo sisi tunao ukombozi kwa njia ya damu ambayo aliimwaga pale msalabani. Ya inafaa ifanyike imani katika moyo wako. Unafaa uamini, mimi nateseka na dhambi, na ndani ya Kristo, maandiko yananiambia ndani ya Kristo ninao ukombozi, ya kukombolewa kutoka katika uzinzi, uasherati na uovu wa kila aina. Ya ndani ya Yesu Kristo ninao ukombozi kwa njia ya damu yake ninapata msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Hivyo ndo maandiko yanasema. Kwa hivyo mwanadamu kukaa katika hali ya dhambi, kukaa katika maisha machafu ni mapenzi ya mwanadamu. Kwa nini? Mungu ameachilia neema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wakati Kristo halidhihirishwa kwetu kwamba amesulubiwa, Kristo ni neema. Kristo ni neema. Yeah, unastahili utambue hilo. Yesu Kristo ni neema. Yesu Kristo ni ukombozi. Yesu Kristo ni wokovu. Maandiko yanakuambia uko na ukombozi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Basi kwa nini uendelee katika hali ya uzinzi wa sherati, wizi, ulevi? Uendelee katika hali ya uavyaji wa mimba, masturbation, kupiga punyeto, faraka, uzushi, husuda? Kwa nini? Kwa nini uendelee kufanya kazi kwa njia ya ufisadi? Ufisadi utakupeleka jehanamu. Kutokuheshimu wazazi kutakupeleka jehanamu. Ya, kuna watu wanafanya kazi na hata watumii wazazi wao chochote. Hata shilingi 100 huwezi tumia mamako na unapokea mshahara. Pesa unakula na makahaba. Pesa unakula na makahaba. Wakati Kristo damu yake inapiga kelele kila siku, inakulilia, inakwambia tubu, geuka, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, uhesabiwe haki kutoka katika dhambi, wacha kufanya ukahaba. Lakini wewe hutaki kusikia, hutaki hata injili ya msalaba ikija kwako, hautaki kusikia. Wewe unapuuza tu. Maandiko yanasema ukiangalia waraka wa kwanza wa Wakorintho 1 mstari wa 18. Wakorintho 1 mstari wa 18 inasema, kwa maana ujumbe wa msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Ya ujumbe wa msalaba kwa wale ambao wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa nini? Injili ya msalaba, injili ya Yesu Kristo ina nguvu, na ukiitafakari na kutii inafanya kazi katika moyo wako. Lakini kama ni mtu wa kupuuza, itakuwa tu ni upuzi kwako. Kwa nini? Hautalichukulia kwa maana, utalichukulia kwa wepesi tu, na hivyo ndio itabaki hivyo, na utakufa katika dhambi, na Mungu atakuweka jehanamu, na Mungu atatukuzwa, atainuliwa. Ya ina haja gani Mungu aendelee kukuita mbwa? Ya Wafilipi 3:2 maandiko yanasema jihadharini na mbwa wale watenda maovu, watu wanafanya ukahaba hao ni mbwa. Watu ambao wanafanya uzinzi wa sherati hao ni mbwa watenda maovu. Na maandiko yanatuambia tujihadhari na hao mbwa. Toka kuwa mbwa uje ufanyike mwana katika ufalme wa nuru. Kristo akuzae.
Kupitia damu yake, kupitia mauti ya msalaba, kwa kuamini kazi ambayo aliifanya. Waefeso 2:13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ya watu wa mataifa, watu ambao walikuwa wanaitwa wasiotahiriwa, leo Kristo anakuita atairi moyo wako. Wachana na tohara ya nje. Anataka sasa afanye tohara katika moyo wako. Tohara ambayo inafanywa na Mungu, tohara ambayo Ezekieli 36, 26 na 27 inazungumzia. Hiyo ndiyo tohara ya moyo. Hiyo ndiyo tohara ya moyo ambayo Mungu anafanya wakati anamhesabia mwanadamu haki. Ya watu wa mataifa walikuwa wanaitwa wasiotahiriwa, lakini Mungu sasa anasema ametupatanisha sisi na yeye kupitia nini? Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Mungu anasema ametuleta karibu. Ya Lydia, Mungu anasema amekuleta karibu na yeye kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Abraham, Winifrida, hao ndugu wengine ambao wako Mbeya Tanzania, Mungu anasema sasa amewaleta karibu. Ile andiko lichukulie kuwa ni lako binafsi. Wokovu ni swala la mwanadamu na Mungu mwenyewe binafsi, sio swala la kanisa. Wokovu ni swala lako na Mungu binafsi. Wokovu sio swala la kanisa. Mungu anasema lakini sasa katika Kristo ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Ya ile andiko lichukulie kwako mwenyewe, ulisome namna hii. Lakini sasa katika Kristo Yesu, mimi ambaye hapo kwanza nilikuwa mbali na Mungu, sasa nimeletwa karibu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Na lifanyike katika moyo wako, lifanyike imani, uamini kwamba kweli nilikuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi na maovu, lakini sasa Mungu amenileta karibu na amenipatanisha na yeye kupitia dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Tohara ya moyo huwa inafanywa na Mungu mwenyewe. Tohara ya moyo huwa inafanywa na Mungu mwenyewe. Maana pia ukiangalia Wakolosai 2 mstari wa 13 na 14, maandiko matakatifu yanasema, tunasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu: mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya mwe hai pamoja na Kristo, alitusamehe dhambi zetu, akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka aliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwepo tena, akiigomea kwenye msalaba wake. Mungu 15, Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedhea hadharani kwa kuziburura kwa ujasiri, akizishinda katika msalaba wa Kristo. Hivyo ndo Mungu ananiambia na anakuambia. Acha tuangalie kwanza acha tuangalie Wakolosai 2 mstari wa 11. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi. Si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya wanadamu, bali kwa ile tohara ifanywayo na Kristo. Hapa naomba tafadhali, tafadhali nipe masikio yako.
Mpe Mungu masikio yako na ufungue moyo wako. Kuna kitu Mungu anapenda uelewe, Lydia, na wale wengine ambao Kristo hajaumbika katika mioyo yenu, na hata watakatifu ambao wako ndani ya Kristo. Wakati mtu yeyote ama mtumishi yeyote wa Mungu anasimama akwambie ukibatizwa kwa maji mengi hivyo ndo umeokoka, nataka uniambie kwa nini hili andiko liko katika Biblia, mstari wa Kolosai 2:11. Tohara ambayo inafanywa na Mungu mwenyewe, unafaa ujiulize ni tohara gani? Hii ni ile tohara ambayo tuliangalia katika Ezekiel 36, 26 na 27. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na dhambi, kutengwa mbali na asili ya dhambi, si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya wanadamu, bali kwa ile tohara inayofanywa na Mungu. Hii ni tohara gani? Hii ni tohara ambayo inafanywa na Mungu, ambayo Mungu anang'oa moyo wako wa jiwe, Ezekiel 36 verse 26 to 27. Mungu anang'oa moyo wako wa jiwe, anakupa moyo wa nyama, na anatoa moyo wako ambao ni moyo, anang'oa moyo wako wa jiwe na anakupa moyo wa nyama ambao ni moyo wa Yesu Kristo, na anatoa roho ambayo ni roho chafu, anaweka roho mpya ndani yako ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ubatizo wa Roho ni swala ambalo linafanywa na Mungu, na ndio tohara Mungu anazungumzia hapa. Wokovu ni tohara ambayo inafanywa na Mungu katika moyo wa mwanadamu. Anatoa moyo mgumu ambao ni moyo wa jiwe, anakupa moyo wa nyama. Hiyo ndio tohara Mungu anazungumzia katika Wakolosai 1:11. Ya, anatairi mioyo yetu, anafanya moyo wako surgery, anautoa huo moyo, anaung'oa. Alafu sasa anachukua moyo mpya ambao ni moyo wa Yesu Kristo wa Nazareti, anaweka ndani ya Lydia, anaweka ndani ya Abraham, anaweka ndani ya Winifrida. Alafu sasa anachukua roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo, anaweka ndani yako ili uzishike amri zake na kuzitii bila kuyumbayumba, bila kusitasita. Hiyo ni tohara ambayo Mungu peke yake kupitia Kristo anaifanya. Hiyo inafanyangwa na Mungu na inafanyika kwa njia ya imani tu, kwa kuamini kile ambacho Kristo alifanya msalabani, kwa kuweka imani kwa mwili na damu ya Kristo. Hiyo ndiyo kufa, kuzikwa na kufufuka katika mauti ya Kristo. Warumi 6 mstari wa 6. Ya, naomba unielewe vizuri. Mungu anatamani uelewe vizuri. Hii ukielewa hautasumbuana. Swala la wokovu litakuwa rahisi sana kwako kuamini. Warumi 6 mstari wake ni wa 6. Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Ya, mwili wetu ambao ulikuwa wa dhambi, ule mwili ambao ulikuwa wa dhambi, wa uzinzi, wa sherati, ulisulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, ili tufe katika mambo ya dhambi, tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Ya, ukiangalia mstari wa 7 inasema, kwa maana mtu yeyote aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ya, mtu yeyote ambaye amesulubiwa msalabani pamoja na Kristo, mtu yeyote ambaye Mungu amefanya tohara katika moyo wake, huyo mtu amekufa na amefufuka pamoja na Kristo katika mauti yake, anaishi maisha ya haki, aishi maisha machafu ya dhambi tena. Hiyo ndiyo maana ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Huo ndio wokovu wa kibibilia. Ya, acha iwe sermon ya kukupa wokovu, acha iwe sermon ya kukupa imani. Isiwe tu sermon ya kusikiliza na uende nyumbani upike sima hule. Isiwe sermon ya kusikiliza na uende nyumbani uendelee na mambo mengine. Inafaa iwe sermon ambayo utaisikia na uisikie tena na uitafakari. Uitafakari, imani umbike katika moyo wako. Ya.
Wakolosai 1:11 nitaunganisha hadi 13. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi. Ya wakati umesulubiwa pamoja na Kristo, unatengwa mbali na dhambi, si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya wanadamu, mbali kwa ile tohara iliyofanywa na Kristo, mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo. Haleluya! Mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu. Huu ndio wokovu Lydia. Huu ndio wokovu Abrahamu. Ya, maandiko yanasema hivyo. Mkiwa mmezikwa pamoja na, yaani kusulubiwa kwanza. Kwanza ni kusulubiwa. Iwe wazi katika moyo wako na ifanyike katika moyo wako. Kwanza unasulubiwa. Baada ya kusulubiwa pamoja na Kristo sasa unakufa. Sawa? Unasulubiwa sasa, unakufa. Baada ya kufa pamoja na Kristo, tusikilizane Lydia. Baada ya kusulubiwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Hii inafanyika kwa njia ya imani katika moyo wako. Hii ndio tohara ambayo Kristo anaifanya. Baada ya kusulubiwa pamoja na Kristo, unakufa pamoja na Kristo hapo hapo msalabani kwa njia ya imani katika moyo wako. Baada ya kufa, mwili wa Kristo wakati unashukishwa na Yosefu Arimathaya, wakati anaushukisha mwili wa Kristo akauzike, unazikwa pia wewe Lydia na Abraham na Winifrida, pia unazikwa pamoja na Yesu Kristo katika mauti yake. Sasa mnazikwa pamoja, halafu unafufuka naye katika siku ya tatu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani unafufuka pamoja naye sasa, ukiwa na nini? Na Roho Mtakatifu ndani yako sasa, ukiwa na nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the way of salvation. Hiyo ndio njia ya wokovu wa kibibilia. Wokovu sio ubatizo wa maji mengi. Hapana. Ubatizo ni thibitisho ama dhihirisho kwamba huyu mpendwa amekufa, amezikwa na amefufuka pamoja na Kristo. Ameamini kazi ya msalaba na imefanyika katika moyo wake. Yeah. Wokovu ni swala ambalo linafanywa na Mungu. Lakini watu wengi wanafikiria ati unabatizwa na baada ya kubatizwa ndio unapokea Roho Mtakatifu. Haiendi hivyo. Ulidanganywa. Rudi tena, utafuta Mungu, rudi kwa toba. Hauwezi ukabatizwa ndio upokee Roho. Unapokea Roho Mtakatifu. Yeah, Mungu anakuonyesha uovu wako kwanza. Baada ya kuona vile ulivyo muovu, Mungu anakupa kitu inaitwa huzuni ya kimungu. Second Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10. Wakorintho wa pili 7 mstari wa 10. Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti. Ya Mungu baada ya kukuonyesha ufunuo wa dhambi zako, baada ya kukutana na neno, baada ya Wagalatia kusomwa, Wagalatia 5:19 hadi 21, ama baada ya Ufunuo 21 mstari wa 8, ama baada ya waraka wa kwanza wa Wakorintho 6 mstari wa 9 na 10, baada ya kusomwa ama baada ya wewe kuisoma na ukatambua mimi ni mwasherati, mimi ni mzinzi. Baada ya kuona vile ulivyo mzinzi, na maandiko yanasema wazinzi hawataurithi ufalme. Hapo sasa wewe umepokea ufunuo wa dhambi. Huo ndio ufunuo wa dhambi. Yaani unatambua kumbe mimi ni mzinzi na mzinzi hataingia paradiso. Huo ndio ufunuo wa dhambi. Kutoka hapo unaomba Mungu anakupa huzuni ya kimungu ambayo inaleta toba.
Unaomba Mungu akupe toba na huzuni ya kimungu na imani. Unaomba Mungu pia umlilie rehema akupe na imani. Sawa sawa. Sasa baada ya haya kufanyika, imani sasa, imani sasa, imani kuhesabiwa haki. Wakati unaamini tu, wakati tu inafanyika katika moyo wako kwamba wakati unaamini kumbe Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Hiyo ndo imani sasa. Ya, hiyo ndo imani. Wakati unaamini kumbe mimi nilisulubiwa, nikafa, nikazikwa na nikafufuka pamoja na Kristo. Sasa hiyo wakati imesomwa na ukaamini katika moyo wako, kumbe ilifanyika pale msalabani, mimi nilihesabiwa haki. Hiyo ndo imani sasa. Kumbe Yesu alikufia dhambi zangu msalabani, na unaamini katika moyo wako na inafanyika. Hiyo ndo imani. Mimi nilipokea imani usiku. Usiku saa 9 na dakika 27, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 usiku, kupitia Waefeso 2:13. Niliona tu nikisoma kwa ndoto. Na wakati naisoma kwa ndoto nikawa nahisi furaha, nahisi amani, nahisi upendo, nahisi kunyenyekezwa. Nikaamka. Kuamka kwenda kusoma, nasikia tu furaha, nasikia tu furaha katika moyo wangu. Naisoma tena katika Waefeso, nasoma kabisa, nikaamka. Nikaamka kabisa. Naisoma katika Biblia kwamba nilikuwa mbali na Mungu, lakini sasa nimeletwa karibu na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndio ilifanyika imani katika moyo wangu. Yeah. Yaani nilikuwa mbali na Mungu na amenileta karibu kupitia damu ya Kristo. Hivyo ndio ilifanyika imani katika moyo wangu. Na nikawa nimehesabiwa haki. Na mpaka leo sina shaka. Sina shaka. Kwa hivyo inastahili hata kwako ifanyike imani. Yeah. Mpaka hata kwako ifanyike imani. Wakolosai 2:11 hadi 13. Ushaandika hiyo. Katika Kristo pia mlitahiriwa kwa kutengwa mbali na asili ya dhambi, si kwa tohara inayofanywa kwa mikono ya wanadamu, mbali kwa ile tohara ifanywayo na Kristo, mkiwa mmezikwa pamoja naye katika ubatizo na kufufuliwa pamoja naye kwa njia ya imani yenu katika uweza wa Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu. Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutahiriwa katika asili yenu ya dhambi, Mungu aliwafanya mwe hai pamoja na Kristo, alitusamehe dhambi zetu zote. Ya wakati Kristo alisulubiwa pale msalabani na akafa, mambo ya dhambi yaliishia pale msalabani. Alisamehe dhambi zetu zote. Lakini mpaka sasa tuweke imani kwa hiyo kazi ambayo aliifanya, mpaka tuamini kwamba yes, alisulubiwa. Je, imefanyika katika moyo wako? Imefanyika imani katika moyo wako? Mpaka ifanyike imani katika moyo wako, mpaka ifanyike imani katika moyo wangu. Yeah. Kwa hivyo hii injili acha ifanyike imani katika moyo wako. Imani haiko mbali. Mungu anasema siko mbali, unaweza nifikia ingawa kwa kupapasa papasa. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu hayuko mbali na wewe, hayuko mbali na mimi. Mungu ako karibu na wewe, ako karibu na mimi. Yeah. Mungu hayuko mbali. Acha tuangalie Waebrania 9.
Waebrania 9, hatuko mbali kumaliza. Waebrania 9 mstari wa 22. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo ndo maandiko anasema Winifrida, hivyo ndo maandiko anasema Abraham. Wapendwa wote ambao wako Mbeya Tanzania, ili papatikane msamaha wa dhambi mpaka pawe na umwagikaji wa damu. Na ndio maana hata katika Agano la Kale kila mwaka Haruni alikuwa anachinja, na akichinja Waisraeli wote wanaungama dhambi zao wakiwa wameweka mikono kwa mwana kondoo ama mwana mbuzi, wanaungama uovu wao wote pale, na yule mwana kondoo ama mwana mbuzi anachinjwa. Kwa hivyo hili pawe na msamaha wa dhambi mpaka pawe na umwagikaji wa damu. Lakini leo Yesu Kristo aliwekwa mbele zetu, alifunuliwa mbele zetu kwamba amesulubiwa, alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako na kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kutakaswa, ili tupate kuhesabiwa haki. Ya inafaa ifanyike imani. Hakuna msamaha wa dhambi bila umwagikaji wa damu. Yesu alisulubiwa, akatobolewa bavu zake ili tuhesabiwe haki. Alimwaga damu ili tuhesabiwe haki. Waraka wa kwanza wa Petro, Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 18 na 19. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa, ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala ndoa. Mstari wa 20, yeye alichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. 21, kupitia kwake mmemwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu na akampa utukufu, ili imani yenu na tumaini lenu ziwe kwa Mungu. Ya hatukombolewi kutoka maovu, hatukombolewi kutoka kwa dhambi, kwa vitu vya kinafiki kinafiki kama fedha na dhahabu. Tunakombolewa, wewe unakombolewa kutoka dhambi zako kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika kabla hata ya misingi. Hivyo ndio maandiko yanasema. Angalia mstari wa 20. Mstari wa 20, sio maneno ya Morris, sio maneno ya Morris, sio maneno ya Morris, ni maneno ya Biblia, ni maneno Mungu ananena kupitia Roho wake Mtakatifu. Alitukomboa kutoka dhambi kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Angalia mstari wa 20, anasema yeye alichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. Hii ni sawa na kusema Yesu alichinjwa kutoka mbinguni, lakini Mungu akakuja akamdhihirisha tena katika ulimwengu. Katika ulimwengu wa kiroho Yesu alichinjwa huko mbinguni, lakini tena Mungu akakuja akamdhihirisha katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu ambao tunaona kwa macho ya nyama, akawekwa mbele yetu, akasulubiwa ili tupate kuamini. Kwa hivyo tunafaa tuelewe kwamba tunanunuliwa kwa damu ya thamani ambayo ilimwagika kutoka mbinguni kabla hata misingi ya ulimwengu haijawekwa, kabla hata ulimwengu haujaumbwa, kabla hata mwanzo moja haijatendeka, kabla hata bahari haijakuwa, kabla hata Adamu hajatengenezwa kwa mavumbi, Mungu alikuwa amemalizana na dhambi zako, alikuwa amemalizana na dhambi zangu. Hivyo ndo Maanisha mstari wa 20, Yesu alichaguliwa kuwa sadaka ya hatia, alichaguliwa kuwa dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Alafu sasa akadhihirishwa katika mwili wa mwanadamu ili tupate kuamini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Mungu alimalizana na dhambi kitambo. Mungu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alijua Lydia atakuja kufanya uovu. Alijua Freddy atakuja kufanya uovu. Alijua Freddy utakuja kutukana watoto wenzako. Mungu alijua. Alijua tutakuja kufanya ushoga, uzinzi, uasherati, punyeto, uuaji. Alijua na akamalizana na dhambi kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Akamuua Kristo huko mbinguni. Alafu akarudi tena akakuja akamuua katika ulimwengu wa mwili. Nataka uone vile Mungu alivyotupenda. Ona tu vile Mungu alitupenda kama, yani alimalizana na dhambi kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kabla ya dunia, kabla hata miti iwe, kabla ya bahari iwe, kabla ya kitu chochote kiwe, Mungu alikuwa. Kabla hata Mungu aumbe vitu vyote kupitia Yesu Kristo. Yesu alikuwa amekufia hizo, alikuwa ametukufia, alikuwa amekufia dhambi, alikuwa amekufia maovu. Wapendwa, Mungu alitupenda. Tuweke imani kwa damu ya Yesu Kristo, tukombolewe kutoka maovu. Yeah. Kama amekupea toba, usichezee toba tafadhali. Heka imani kwa Kristo. Heka imani tafadhali. Weka imani. Weka imani tafadhali. Acha tufunge kwa maombi. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu. Tunasema asante Baba kwa kuwa umesikia, kwa kuwa Bwana naamini utatenda kazi katika moyo wa Lydia, moyo wa Abrahamu, moyo wa Winifrida, moyo wa wale ndugu wengine 6 ama 7 waliobea Tanzania, moyo wa ndugu yeyote ambaye atapokea huu ujumbe katika huu ulimwengu. Baba, naomba huu ujumbe uwe ni wa kuweka imani katika mioyo yao Bwana. Maana wewe ulimalizana na dhambi hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa Bwana. Mungu mtakatifu Bwana, acha neno lako Bwana lifanyike katika mioyo yetu Bwana. Tutakase Bwana, tuoshe Bwana, tuhesabie haki Bwana. Acha tusichukulie neno lako kwa wepesi Bwana. Tunaomba tusamehe dhambi na makosa Bwana. Ee Mungu mtakatifu Bwana, jidhihirishe, jifunue Bwana. Na katika jina lililo kuu na safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu Shetani, kwa kuwa ufalme, nguvu na utukufu ni zako hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu apokee sifa milele na milele.